Nguo zangu za skuli zimeharibika, za chuoni, mabuku yale yote yameungua, kila kitu kimeungua, na hata nguo za kawaida sina.
Hayo ni malalamiko ya mtoto mmoja kati ya 7 ambao wanaishi na familia yao maeneo ya Mtopepo. Shule hakuendeki sababu hakuna sare za shule, madaftari wala vitabu. Yote hiyo ni baada ya visa vya mfululizo vilivyoikuta familia yake. Ni siku kadhaa zimepita tangu tuwafikishie mkasa huu unaowakosesha amani familia hii. Wapo waliojitokeza kuwasaidia kwa kufanya dua, lakini hali bado si shwari.
Mara ya kwanza mlikuja nikawaeleza hali halisi ya mitihani ambayo inanipata. Tukaende mkachukua habari zile mkaenda kuzisambaza mitandaoni, wakajitokeza wahisani. Mmoja kanipigia simu ndo anakuja kunisaidia dua, lakini ndo kwa bahati naye kapata mtihani bado hajafika mpaka sasa hivi. Mmoja kanipigia simu akanambia njoo, akanieleza hivyo ilivyokuwa hiyo mitihani ya kwako, nikamueleza. Ndo tukaendelea na dua ile, ndo tunaendelea, tukaona kidogo imetokezea nafuu upande mmoja ninapoweka chakula na kuwa nakikutia kiko salama. Ndo jana nikatoka niko dukani kidogo ukawaka moto, ndo watoto wakaja kanita nyumbani, mama mama njoo nyumbani kuna moto. Nilipokuja kuna nguo ambazo nimefua mmeziweka katika mswala pale, zote zimeshaungua kama baibui, kanzu, mitandio, nguo za watoto. Haya ndo moto, lakini ndo tayari wao wakati ya maji ushazima, nikatoa pale nilizotoa ndo zipo nje pale mmeziweka, ndo nimekaa mpaka sasa hivi, ndo nimekaa tu mitihani, ndo naona bado inaendelea
Kufika kwangu hapa ni baada ya moto kuwaka siku moja kabla, ambapo umeunguza nguo zote pamoja na baadhi ya zile alizopewa msaada.
mpaka kufikia jana. Kimewaka chandarua cha mwanangu huyo anacholalia kitandani pamoja na kitanda kimewaka. Nimekaa nje kidogo, mbona nasikia harufu ya moto, nimekuja moto unawaka. Na juzi tu nimekaa tumefiwa hapa na jirani yangu kafariki, niko msibani, nikaona wasiwasi, nikasema hebu niende nyumbani pengine kuna kuja, ingia ndani tayari moto. Ambazo zile nguo watoto wangu walikuwa nguo zote kwa sababu zimewaka, ndio hizo wanapewa kupewa, na nimekuja ndo zinawaka suruali. Ndo tena tukakaa hivyo, ndo tukazima, tunakaa tunaishi, ndo ukakaa hapo haujatokea ule moto mpaka ndo umetokea tena jana. Jana ndo umetokea tena ukawasha nguo hizo, madera ambayo kwa yangu kwa mimi na mia hayo pia nimegeiwa. Haja mtu ndo huu hapa msaada wangu mie, sawa, nikapokea, ndo nimevaa jana, nikafua, nikaweka. Matokeo yake ndo ukatokea moto kama hivyo.
Mama wa familia hii anahisi visa hivi anafanyiwa na mtu ambaye labda wamemkosea, na kwa mara nyingine anamuomba msamaha.
Kwa yoyote ambaye nimemkosa, akiwa ni Muislamu, akiwa ni Mkristo, akiwa ni yoyote, akiwa ni mkubwa, akiwa ni mdogo, kwanza anisamehe kama yeye inakuwa ni sababu ya kutokea haya matokeo yanayonitokezea mimi. Anisamehe na haya ayaondoshe, aniachie tena na mimi niweko huru, kwa sababu mimi sasa hivi ninapokwenda koti nakuwa sina raha. Nikiacha watoto naogopa watoto wangu pengine watakuja ungua na moto, ndio kama hivyo ndani mna umeme, utakuja tokea moto, pengine utakuja ungua nyumba yangu na nyumba ya jirani. Kwa maana hiyo kama kuna mtu nimemkosa, namuomba anisamehe, na yeye Mwenyezi Mungu vile vile atamsamehe. Kwa sababu unapomsamehe Muislamu mwenzako au mwenzako, na wewe Mungu anakuwekea msamaha. Inaweza kwenda ukaja ikatokea mbele ya Allah, tushafika pale, mizani yako imezidi kwenye maovu, lakini kuna jema ambalo kumbe ulimsamehe mwenzako likaja likakuombea. Kwa hiyo naomba kwa yoyote ambaye nimemkosa anisamehe, na yeye Mungu vile vile atampangia fungu lake.
Hivi unafikiria, labda kwa kufikiria tu, unadhani mtu huyo itakuwa anataka kitu gani hasa?
Ndio sasa sijui, kwa sababu kama najua kama mimi sina uwezo nacho, ningetafuta mwenye uwezo nikamwazima nikampa ili suala likaondoka. Lakini ndio sasa sijui anataka nini. Kwa sababu kama najua au kama ni shetani, na kama ni shetani tuseme kanipata au nimemjengea katika eneo lake, angekuja akasema jamani, hapa mmejenga, niko katika eneo langu, kwa maana hiyo nataka kitu fulani ndio niondoke. Basi sawa, tukitafuta sisi tukampa, tukaishi kwa amani. Lakini ndio ni si shetani, kwa sababu haitwi akaja, waganga wanakuja design tofauti, na hajajapo akasema mimi kama hawa wamenikalia hapa, ni nyumbani kwangu palikuwa na hichi na hichi, halijawahi kutokea hata siku moja. Vinasomwa visomo wala halitokezei hilo. Lakini matokeo yake ndio kama hivyo, unakaa unaona mitihani kama hiyo ambayo inatokea
Bado familia hii haijachoka, inaomba msaada wako wewe mtazamaji wa KTV TZ Online kuweza kuwasaidia japo kwa dua tu, ili kuondokana na kadhia hii ambayo wanapata nayo tabu kwa muda mrefu.
kwa kiasi fulani. Wakati una ubinadamu, unapoona mazingira ambayo tunaishi tunalala, we mwenyewe utahisi Utaona mwenyewe na utaona ile jinsi ya hali halisi ilivyo. Na ndio nguvu zinaisha, kwa sababu ndio kila siku ukipata hichi unaenda kutafuta dawa, unatafuta tiba, lakini matokeo yake unaona lile tokeo linarejea, linarejea, linarejea. Tumeshachoka sasa hivi, yani hatuna chochote. Tumekaa tu tena sasa hivi. Tunasubiri rehema za Allah basi. Kwa kweli ni mtihani. Kwa maneno naomba msaada kwa Waislamu wenzangu na wasio kuwa Waislamu pia vile vile. Wanisaidie hili tatizo ili Allah anijalie liondoke tena, tumeshachoka.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.